Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi nataka niwape siri. Hii siri ni kweli, na ukijaribu kuitendea kazi sekunde tu hiyo hiyo unayoisikia na kuingia kwenye uwanja wa mapambano, utajionea mwenyewe ya kwamba neno la Mungu lina nguvu. Kumwokoa mtu kama ninavyosema, sio kumpeleka mtu awe muumini. Kumwokoa mtu ni kumpeleka mtu kumpata Roho Mtakatifu. Sitafika huko, ila mimi leo tu nataka niwape siri na dakika chache. Nataka niwape siri maneno mawili yenye nguvu, ambayo maneno yamegawanyika katika maneno mengine pia, ila ni neno moja ambalo Yesu alilisema. Inapatikana Mathayo 6 mstari wa 24. Tutakuja kuyaunganisha ili tupate siri na neno Mathayo 6:6. Tutakuja kuiunganisha na Yohana 14:21. Hayo maneno matatu yatakufanya kuwa mtu mwingine kwa siku moja, alafu utajionea mabadiliko. Tuanze Mathayo 6:24. Hii ndo siri ya utakokuja kuniona baadaye nimefika level fulani. Sasa hivi unijui, ila utakuja kunijua. Inasema Mathayo 6:24, 6:24. Na tuanze 22. Ni 6:22, sorry. Mathayo 6:22. Hii ndo siri Yesu alisema. Inasema hivi: taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Taa ya mwili ni jicho. Hili hapa. Jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Hii ndo siri. Nitakuja kukuonyesha jinsi ya kuitumia. Taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Sasa hili neno lina nguvu sio ya kawaida. Hili neno lina nguvu sio ya kawaida. Hili neno ukiliruhusu kulitenda kama nitavyokuambia ulitende sawa sana ninavyosema, siku moja utaona mabadiliko mwenyewe ya kwamba hili neno sio la kawaida. Sasa kama jicho letu likiwa safi, mwili wetu utakuwa na nuru. Sasa hili neno tuligeuze liwe kiungo muhimu katika maamuzi yako ya kuona. Sasa kila unapoona, sasa niingie katika topic moja leo, sitaingia, kuna vipengele vingi kama nilivyosema, neno ni maneno mawili ila yamegawanyika.
Niliweka kwenye kipengele ya tamaa ya mwili. Kama wewe ni mwanamume, unajua chuma na sumaku vikikaribiana lazima vinasana. Ndivyo uumbaji ulivyo. Sasa wewe kama mwanamume ukimwona msichana yeyote, anza kulitumia hilo neno. Yaani ukimwona msichana yeyote, awe amevaa vizuri, ama amevaa vibaya, ama amevaa suruali, ama kitendo cha kumuona, unajua jicho halina pazia. Kumuona unaweza ukamuona, ila kutafakari ulichokiona ndo kitu kingine. Umeona? Ukiona mwanamke, liruhusu ili neno la Mungu, jicho langu likiwa safi, mwili wangu utakuwa na nuru. Yeyote, awe mtoto, awe mzee, awe bibi, awe dada, awe mama, liruhusu hili neno lianze kukumiliki katika mfumo wako wa nini, wa kuona. Umeona? Anzia hapo, sitaenda kwenye topic nyingine. Sema ukiona kitu kingine labda kwenye, mimi ninaishia tu hapo hapo. Ukiona wewe kama ni mwanamume, sasa wewe kama mwanamke, na wewe kama mwanamke ukimuona mwanamume, liruhusu ile neno likumiliki, liseme moyoni mwako kwamba jicho langu likiwa safi, mwili wangu utakuwa na nuru. I say, hii siri ndugu yangu, hii siri inakubadilisha siku moja. Liruhusu tu kipengele hiko kimoja kwanza, kwa sababu kila kitu kikubwa huanza kidogo kidogo. Liruhusu kwa mwanamke yeyote yule utakayemuona. Wewe si una homoni? Si una homoni? Homoni zinafanya kazi mpaka ziwe na connection ya nini? Ya macho. Sasa unapoona, liruhusu neno la Mungu likumiliki, likurudishe kwamba jicho langu likiwa safi, mwili wangu utakuwa na nuru. Tuna pia hii inaitwa database, kiungo muhimu. Sasa tumia hili kwa mwanamke yeyote, mama, dada, nini, yeyote. Tunatumia ili tuwe wakamilifu. Umeona? Tuliruhusu katika kila maamuzi. Umeona? Lile neno baadaye litaanza kukupeleka wewe. Unakuta umeenda hivi ndio unakumbuka hivi kumbe neno nilikuwa nasemaga limeanza kwenda lenyewe. Sio unafikiria, unakuta mwili wako unaanza kuzoea hilo neno. Neno hilo linavaa mwili wako, linaanza kukucontrol. Umeona? Sasa katika hii stage unakuta ukiangalia pap kwa level ya kwanza, hatua ya kwanza, unakuta ukiangalia papo, hata kusema jicho langu likiwa safi, unakuta hormones zimesha activated. Umeona? Umeona tena ulimwengu wa sasa hivi wanavaa ovyo kweli. Umeona? Unakuta ukiona pap hormones zimesha activated. Umeona? Sasa ndo tunakuja kwenye silaha nyingine, Mathayo 6:6. Mathayo 6:6 pia Yesu ametuambia ya kwamba bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, sali mbele za Baba yako aonaye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Sasa hapa unakuta jicho langu likiwa safi, mwili wangu utakuwa na nuru, umeshageuka hivi, ila homoni zilichoona zimeanza kuboost, umeona, kuboost mfumo wa maamuzi. Sasa hapa tunaingia kwenye chumba cha ndani cha Mathayo 6:6, ambao hapa utatumia Mathayo 6:6, utatumia neno linatoka Yohana, Ufunuo wa Yohana 12:11. Ufunuo wa Yohana 12:11, ambapo inasema nao wakamshinda kwa damu mwana-kondoo. Unaona? Nao wakamshinda kwa damu mwana-kondoo. Uta jicho langu likiwa safi, umeona pa uharibifu, jicho langu likiwa safi, mwili wangu utakuwa na nuru. Hormones zimeactivate. Unasema ninakushinda kwa damu mwana-kondoo moyoni, nakushinda kwa damu mwana-kondoo, kwa damu mwana-kondoo. Hata siwezi mdomo wa mchezo.
Unasema ninakushinda kwa damu ya mwana kondoo mpaka neutralize zile hormone. Umeona? Kabla ya neutralize usisimame. Usisimame. Ukisimama hormone, nguvu ya mwili itakushinda kwa sababu upo level ya chini sana. Kwa hiyo nakushinda kwa damu ya mwana kondoo, nakushinda kwa damu ya mwana kondoo, nakushinda kwa damu mpaka hormone zina neutralize ndio unatoka. Sasa katika hii level pia unakuta ukiona uharibifu pap ukarudi hivi jicho langu lilikuwa safi. Hapo unakuta bwana jela huyo anaitwa bwana jela asiyeachia wafungwa waende zake. Jina lake huyo anaitwa bwana jela asiyeachia wafungwa waende zake, ni shetani. Atakupa kawazo. Sasa unaona anaweza kaa ndugu yako hapo umempiga database. Hebu muangalie labda ndugu yako, muangalie hata usoni ndugu yako, labda msalimie za saizi. Umeona? Nguvu yoyote itakujaribu kukurudisha ikatae. Hapo ndo unaanza kutengeneza mizizi ya kuwa imara katika nini. Ama saa nyingine unaweza kukaa sema muangalie yule, hawa ndo watu wanaenda motoni. Yaani kwa sababu hebu muangalie yule alivyovaa, hawa ndo watu wanaenda motoni. Hawa watu anataka tu uangalie uvunje mizizi, kataa. Umeona? Kuwa imara katika ile. Ninakushinda kwa damu ya mwana-kondoo. Mathayo 6:6. Ninakushinda kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakushinda, useme hata usiposema, unakuta saa nyingine upo katika kundi la watu moyoni. Tumesoma hapa Mathayo 6:6 nasema bali msalipo nyinyi ingia, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, ukisha kufunga mlango wako usali mbele ya Baba yako aonaye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Umeona? Wewe ishia damu ya mwana-kondoo. Mimi kama mimi nina nyingi naweza nikasema kila silaha itakafanyika juu yangu haitafanikiwa. Lakini anza kwanza na damu ya mwana-kondoo ambayo ni Ufunuo wa Yohana 12:11. Ninakushinda kwa damu ya mwana-kondoo, ninakushinda kwa damu ya mwana-kondoo. Unakuta wazo likija kwamba hebu muangalie labda ndugu yako huyo, unaweza ataanza kusema unadharau, au wazo linakuja muangalie huyo, ndio watu wanaenda motoni. Kataa. Kataa, hiyo ni mbinu ya Bwana Jela, anataka kuvunja mizizi. Umeona? Mimi nataka nikuimarishe hii silaha. Hii silaha ni ina nguvu sio ya kawaida. Unaona, ina nguvu sio ya kawaida. Jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Liruhusu hilo neno. Kwa mvulana, tunaanza kwenye topic ngumu. Kama vile shuleni kuna somo la hisabati, kuna Kiswahili, kuna kemia, kuna physics. Sasa kwenye ufalme wa Mungu, somo ambalo limevunja sana watumishi wa Mungu. Ukiangalia Samsoni, ukiangalia hata wengine watumishi wa Mungu wakubwa sana walivunjwa na Adam, nani, Daudi, sawa, Daudi. Umeona? Walivunjwa na mzizi ambao topic ni ngumu hii hapa. Kwa hiyo hii hapa, jicho lako likiwa safi, utakuwa umeshinda topic ngumu. Yaani kama somo lile gumu umelishinda, haya mepesi yote si utakuja kuona atakuja kuwa rahisi nayo na database zako. Umeona? Ila jicho langu likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Umeona? Jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Ndiyo silaha kubwa sana ambayo inatumika kila siku. Umeona? Inatumika kila siku. Kuna na Methali 13:3, yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake. Sitaki kuingia katika, kwa sababu hizi silaha hizi database zinahusika na milango ya fahamu, pua, masikio, mdomo, ngozi, umeona, ulimi. Lakini ndio maana dhambi inaingia kupitia milango ya fahamu. Ila ukaruhusu neno la Mungu lianze kumiliki milango yako ya fahamu, utajikuta unakuwa mtu mwingine. Neno la Mungu linauvaa mwili wako. Umeona? Ndio sasa anza kidogo kidogo. Ndio maana kila kitu kikubwa huanza kidogo kidogo. Ukianza hili neno utakubali ya kwamba ufalme wa Mungu unawezekana. Kwa sababu ukiruhusu neno la Mungu likakumiliki, ukiona pap, jicho langu likiwa safi, mwili wangu utakuwa na nuru. Umeona? Homoni zimeactivate, ninakushinda kwa damu yako, ninakushinda kwa damu yako, ninakushinda kwa hadi zina neutralize. Umeona? Zikisha neutralize unaendelea na safari. Umeona? Mwanzo itakuwa mgumu, unakuta ukiona tamaa wewe muangalie wewe mwenyewe dhambi, unajua huyu anaenda motoni. Unakuwa anaenda motoni. Usiruhusu. Yaani wewe liruhusu ili neno la Mungu likumiliki. Unaona? Nakwambia kwa siku hii utaona mabadiliko sio ya kawaida. Mimi sitaki kwenda mbali. Ndio hayo hapo maandiko yangu. Ni andiko ambalo tumesoma ni Mathayo 6:24.
Jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Umeona? Hilo andiko limeshatafakariwa. Umeona? Likatupeleka kwenye Mathayo 6:6. Umeona? Mzizi wa haya yote ni Yohana 14:21. Yohana 14:21 inasema ya kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Umeona? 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 Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiyo anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitakuja na nitajidhihirisha kwake. Huyo ni Roho Mtakatifu. Sasa ndio maana kumpata Roho Mtakatifu ni maandalizi kuliko matokeo kwa level nyingi. Kuna level nyingine Roho Mtakatifu huwaga anakuja hata kwa kuombewa, ila kwa level zilizo nyingi, watu walioko kwenye kamba za uzinzi, ulevi, pornography na kila kitu, ni lazima uwe kwenye maandalizi. Sasa maandalizi, hakuna maandalizi mengine kama kuliruhusu neno la Mungu kuliuvae mwili wako. Umeona? Basi topic ya leo ndio hiyo, somo la leo. Kama leo hatupo kwenye mwandiko, kuna masomo, kuna mwandiko, kuna hesabu. Ndio maana mwalimu wa mwandiko, mwalimu wa somo la stadi za kazi, au sijui wanasemaga kipindi cha mapumziko ndio kinapendwa sana. Ila ikija kipindi cha physics, sijui hesabu, sijui kemia, watu wanakuwa hawana amani. Ila sasa hili ndo msingi, anza nalo kidogo kidogo, nakwambia utakuwa mtu mwingine. Litumie siku hii wewe kama mvulana, tena kijana, kwa sababu kijana anakuwa na changamoto nyingi, umeona. Ndio maana watu wengi wanadhani kuoa ndio mbinu ya kushinda mwili, unajidanganya. Kuliruhusu neno la Mungu ndio nguvu ya kushinda mwili. Ukioa kwa sababu eti ni ushinde mwili, unajidanganya. Mwili utakutana nao kule, utakutana na vishawishi tu na bado utatoka nje ya ndoa yako. Umeona? Lakini ukiliruhusu neno la Mungu kuwa kiungo muhimu wa maamuzi yako, utakuja kujua ya kwamba kushinda mwili ni jambo jepesi sana. Liruhusu hili liwe kiungo muhimu. Ukiona jicho langu likiwa safi, mwili wangu utakuwa na nuru. Wewe kama mvulana, kila msichana, awe dada, awe mama, awe yeyote, liruhusu wewe, liruhusu. Unapofanya hivyo unaliruhusu uwe mkamilifu, kwa sababu Mungu amesema kuweni wakamilifu, kwa maana mimi nini ni mkamilifu. Umeona? Ukiona tu mtu yoyote kavaa uharibifu, bora wale wa nguo hata ndefu, yule afadhali. Yule sasa humpigi database, ila kwa ajili ya mazoezi unaweza ukampiga database ili uwe mkamilifu. Unajua ukilifanyia zoezi hilo neno unakuwa imara sana. Umeona? Kuta nyumbani una dada, ila ndio hivyo nguo zao sasa za bwana jela, mwili haujui dada, ndugu yangu, utachoona ni umechachamaa. Kwa hiyo ndugu yangu, liruhusu neno la Mungu liwe kiungo muhimu katika maamuzi yako. Ukiona uharibifu, jicho langu likiwa safi, liruhusu, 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 yani lifanyie mazoezi, lifanyie mazoezi. Unaanza mazoezi, baadaye linakumiliki. Utajikuta lenyewe umegeuka hivi, afu hujui kwa sababu gani umegeuka, ndio unakumbuka jicho langu likiwa safi, ndio unajua hapo neno la Mungu limeanza kukumiliki. Umeona? Kwa hiyo anza kufanya mazoezi kwa hiki kipengele kidogo, kuna vipengele vingi sana mno. Ukiweza kulifanyia hii mazoezi kwa kila uovu wote unauona, ukaupiga database, jicho langu likiwa safi, mwili wangu utakuwa na nuru. Alafu homoni kama zime empower, unakuta upo kwenye screen hapo Facebook, umepita hivi mpaka ukaposti nani uharibifu. Umeona? Sasa bila kuwa na jicho langu likiwa safi, unaweza ukasema hao wenye dhambi hao jamani. Kwa Mungu awasamehe sana. Kumbe hapo umeruhusu nafasi ya mwili kukushambulia wewe. Umetulia hivi, ile ni nguvu inaanza kukushambulia kupitia homoni ulizonazo. Umeona? Sasa kama homoni hauna neutralize antidote ambayo ni Yohana 14:21 ambayo unaweza unaomba moyo wako na kushinda kwa damu ya kondoo. Ndio maana pale unapoona uharibifu, ukaipiga database, jicho langu likiwa safi, mwili ukachachamaa, Una neutralize kwa kuomba moyoni, Mathayo 6:6, ninakushinda kwa damu ya kondoo, ninakushinda. Basi mimi niishie hapo. Hii silaha ndugu yangu, hii ni kweli, jionee mwenyewe, ijaribu tu, utakuja kuniambia kwamba neno la Mungu ndiyo Mungu. Amina kweli.